Mengi tu katika eneo hilo la Eldoret. Na mtazamaji, kama ulivyosikia ni kwamba Kitengela mambo shwari, Eldoret mambo shwari. Sasa wacha tufahamu nako Mombasa hali iko vipi baada ya kushuhudia mengi tu ambayo yalijitokeza katika maandamano ya siku ya Jumanne. Kevin Mutai, wana Mombasa wametulia ama bado kuna vurugu za hapa na pale?
Naam, shukran sana Frida. Hali ni hivi kwa sasa katikati mwa jiji la Mombasa, kuna utulivu na biashara zinaendelea kama kawaida, mashughuli zinaendelea kama kawaida. Unaona kwamba usafiri wa umma unaendelea kama kawaida licha tu ya baadhi ya maduka ama biashara kuweza kususia kazi ama shughuli leo, kwa sababu hivyo jana walikuwa wametangaza kwamba vijana hao wa Gen Z watarejea kwa maandamano leo, lakini kama nilivyokueleza ni kwamba mtazamaji, hawajaweza kufanya maandamano hayo leo kulingana na baadhi ya sehemu ambazo tuliweza kuziona kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba wale ambao wamekuwa wakifanya maandamano hayo waliweza tu kupasa taarifa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba leo watachukua mapumziko ili kuweza kuomboleza wale wana Gen Z ambao waliweza kufariki katika maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea humo nchini. Pia wamekuwa wakilalamika kuhusu hatua ya wahuni kuweza kuingilia kati maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika na kuweza kuzua fujo hapa Mombasa, na ndio sababu pia ambayo sasa wamejitenga, wamesema kwamba hawataendelea na maandamano hayo kwa sababu wahuni wanachukulia nafasi hiyo kupora mali kutoka kwa wafanyabiashara na hata wakazi wa Mombasa. Lakini tu kuna hali tu taharuki kidogo, wakazi, wafanyabiashara wanahofia kwamba huenda wakajitokeza kwa sababu kama kawaida hakunanga mpango, kwani vijana wanafikanga mjini kutoka pande zote na kuweza kutekeleza uharibifu wa mali kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya hivi majuzi, ikiwemo hata kuweza kuteketeza magari. Lakini kwa sasa mtazamaji, tumeona kwamba zaidi ya magari matano ya maafisa wa polisi yanazunguka, polisi wakishika doria kuhakikisha kwamba kuna utulivu na vilevile wakiwahakikishia wakazi na wafanyabiashara kwamba waendelee na kazi zao, kwani hali imekuwa shwari na polisi wako ange kuwahakikishia usalama wao. Kwa hivyo tunazidi kutupa macho yetu katika maeneo mengine. Frida, mwenzangu Karim Rajana alikuwa ameelekea katika maeneo ya Mtwapa na vilevile ananieleza kwamba hali ni tulivu katika maeneo hayo, kwamba pia polisi wako pale kushika doria kuhakikishia wakazi wa eneo hilo usalama wao. Frida.